Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana kwa Harmonize baada ya Harmonize bwana kuwa amepata bwana amepata huu ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie kuweza kukubali wimbo wake na kuweza kupiga kanisani mwake wimbo wa Harmonize mwaka wangu.
Okay.
Na Harmonize bwana akawa amefurahi sana, kwa hicho kitu.
Redio yetu kama wiki hii moja nimeusikia unaimbwa, sijui nani aliimba ule wimbo unasema mwaka huu ni mwaka wangu. Harmonize, tunao ule wimbo tuimbe mara moja. Ule wimbo maneno yake ni mazuri. Yule kijana huenda nafikiri njia ya Mungu inaanza kumjia yule. Anahitaji kuokoka sasa. Manake ule mimi sijawahi kusikia mwimbaji wa hizi nyimbo za kawaida, nilivyoambiwa jina hilo nikasema huyu njia ya wokovu iko mbele yake. Kwa sababu ule wimbo ni msafi, hauna neno chafu hata moja. Kuna mpaka maneno yale hakuna Mungu kama wewe Yawe. Yamo yale when God says yes, no one can say no. Yale maneno yale yako mle ndani. Ule wimbo ni mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba nabii mkuu amependa wimbo wa Harmonize.
So hapa bwana Harmonize akaja akasema amen, nabii mkuu GeorDavie, inshallah siku moja ningefarijika sana kutembelea nyumba hii ya Mungu, call me Bakhresa. Baada ya kusema hivyo, comment zatu ni nyingi.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mtagi basi boss Bakhresa, mimi mwenyewe nampenda sana Bakhresa mwenyewe.
Namtagi. Okay.
Hapo mwingine sasa kwamba wewe mtoto wa Kiislamu hutakiwi kuingia kanisani. Kwa sababu kwamba alafu nakuta kuna mijitu karibia kundi la watu 100 linapambana na Konde Boy. Poleni sana. Hili ni jeshi la mtu mmoja lililozungukwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu.
Taumia vijana. Tulieni. Kwa jeshi kama jeshi ana ulinzi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema kwamba kwa wale wote maadui zake ambao wanataka labda kumfanyia namna moja au nyingine aweze kushuka, na waanze kushuka wenyewe kwanza, lakini jeshi hawezi kushuka. Ana ulinzi mkubwa sana.
Akaja akasema kabisa ise, Konde Boy ni jeshi haswa hadi nabii mkuu kamkubali. Kwa sababu kwamba semaje huyo, takataka kabisa, hakuna jipya, unawalipa viongozi wa dini ili wakupromote.
Jamani. Hapana. Nchi ngumu sana hii.
Dunia mwanangu,
Esi hizo hela zinatoka wapi? Yaani mtu anatafuta hadi umlipe mtumishi wa Mungu akuongelee.
hii dunia.
Basi yule mtumishi wa Mungu anaweza kawa financial yuko vizuri kuliko hata Harmonize. Ukuta yani yeye ndo akumsaidia Harmonize, ndio ndo asaidiwe. Kulinga kwa sababu yule mtumishi wa Mungu sio haba. Kwa hiyo acheni jamani wivu eti anamlipa pesa. Jamani acheni hizo jamani, sio vizuri. Mtumishi aanze kulipwa pesa eti niongelee kanisani kweli? Imefikia huko jamani, sidhani.
Aise. Huyu hapa mwingine akaja akasema, wewe acha roho mbaya aise, hana hela ya kumlipa nabii. Kwamba amependwa na Mungu na binadamu pia. Una roho ya kwamba hiyo kwamba kiroho chako kinakuuma sana wewe. Kwa sababu kwamba page yako ndo maana hata sijaifollow. Maana haujielewi. Kwa sababu kwamba nimesoma soma comments zako kwenye bonge kwenye page ya Harmonize. Hujali comment, hujali kwamba hujali comment kitu kizuri, hujawahi kucomment kitu kizuri kumuhusu Harmonize. Anasema hii inamaanisha kabisa wewe unamchukia sana huyo mwamba. Nashangaa wewe ni Mtanzania, Harmonize ni Mtanzania, badala ujivunie kipaji cha kijana mwenzenu, lakini uko hapa unajaribu kukiua. Mimi ni Mkenya but namkubali sana. Hakuna msanii ya East Africa naimba kama Harmonize, ukiachana na Otile Brown na Khaligraph Jones. Anasema kwamba unafanya ushetani gani huu? Unafanya ushetani gani huu? Wewe unaonekana wewe ni agent wa Iblis.
Yeye kwanza akaamua kujivutia kwao kwamba ukiachana na Otile pamoja na Khaligraph Jones hakuna msanii kama Harmonize.
Hakuna msanii anaimba kama Harmonize.
Haya bana. Na sisi tukiamua kujivutia kwetu.
Sasa kwamba wewe naona umjui vizuri baba, ana pesa, sio yeye mwenye sio yeye mwenye njaa hiyo, ni neema imemshukia.
Okay, yeah, of course, kwa sababu hata mimi nimesema kama kuto mzee yuko financially vizuri kuliko Harmonize.
Sasa kama alitoa gari Mercedes Benz namba D akampa mtu good luck.
Kwa hiyo maana mshikaji, mtumishi anaweza kawa yuko vizuri sana kuliko vijana kwa sababu hawa kwenye hawa bado sana hawa unakuta ni mtumishi, lakini pia na tukiachana na mambo ya utumishi anavyomtumikia Mwenyezi Mungu, ana mishe zake zingine anazofanya vitu kama vile kwa ambazo zinaingizia hela.
Sasa mwanangu, kwa akili tu haraka haraka, mbona ni ujasiri, unamfuata mchungaji unamwambia promote, alafu mtumishi mkubwa
Haiwezekani. Haiwezekani yani. Yani kwanza unajua unaanzia wapi?
unaanzia wapi?
Labda kama mnafahamiana before, mnafahamiana yani hivyo. Kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu tunafahamiana.
Labda hivyo.
Kwa hiyo labda kama ile issue yangu, kwa nini sio sasa sikia ndugu yangu mtumishi, kwa sababu mimi na kitu changu unanipromotia kule.
Kwa sababu kwamba wacha unafiki na wivu uende mbinguni. Kweli Harmonize ana uwezo wa kumuonga Nabii Joel? Ana uwezo wa kumuonga Nabii Joel?
Tutampa shilingi ngapi? Watu na hela zao wale.
Baba mwingine anasema kwamba huyo kiongozi wa dini hawezi lipwa, ana pesa chafu mno.
Sawa?
Hao ni watu baadhi ambao wana
Wao wanamfahamu.
kwa sababu kwamba tulia dawa ikuingie wewe. Huyo nabii ni tajiri, anaumwa pesa.
Maneno ya watu wachuga hayo. Na hela chafu na umwa pesa.
Kwa sababu kwamba nyie shetani ana kiherehere, ona hili nalo.
Sasa yuko kazini.
Ya wengine akaja akasema kwamba mtaumia sana nyie ndo hao kwamba nyie ndo hao maadui zake, mshindwa na mlegee, ibilisi wewe.
Ambao ameombea kwamba maadui wanaokuombea ushuke hautashuka, utazidi kupamba moto.
Huyo sasa kwamba kama masiala vile, kumbe Hamo ndo anazidi kupepea. Ila hivi mwanangu ni moja ya kumove eti. Kana na move, tunapiga hatua kidogo.
Kawaida mbona? Si ndani ya nchi. Ni mle mle, kwa sababu sisi wote wa Tanzania, unaweza Maisha TV, unashangaa ngoma inapigwa mwaka wangu, ulikuwa unaangalia Star TV au unasubiri Taifa Habari, kabla hapo ikaja ngoma ya hivyo, ukasema mbona wimbo mzuri sana huu. Vijana siku hizi vijana wanabadilika. Kwa hiyo sio big move sana.
Ndo wale wale maadui.
Sio big move hiyo sana, ni kawaida hiyo. Kwa sababu ni ndani ya nchi. Ingekuwa imepigwa hata Marekani kule ningesema yes.
Kwa sababu kwamba da Bakhresa bwana.
Kobe Bakhresa.
Haya bwana. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.